Mtasasa kwenye mawazo mawili hatarini. Ikiwa Baali ni Mungu, haya mfateni yeye, kieleweke tujue moja. Wekeni madhabahu na kuni, kisha muombe kwa jina la Mungu wenu ashushe moto. Nami nitaomba kwa Bwana na Mungu atakayejibu kwa moto.
Najibu lolote,
Acha waombe mchana usiku, moto haukuwaka. Acha waite wakiomba miungu yao, wala haikujibu. Naye Eliya akawadhihaki. Labda amesafiri na shughuli zimembana, labda amesinzia, hebu mwamshe ajibu kwa moto. Acha waite wakiomba miungu yao, wala haikujibu. Naye Eliya akawadhihaki. Amesafiri na shughuli zimembana, labda amesinzia, hebu mwamshe ajibu kwa moto. Zamu yake Eliya kuomba, kaweka kuni na sadaka ya kuteketezwa juu yake, mwageni na maji kwa wingi madhabahuni mpaka mtosheke na hata mridhike. Eliya kaomba kwa Bwana Mungu wa Isaka, Ibrahimu aishiye milele. Sikia e Bwana, wajue wewe ni Mungu, uwageuze mioyo na wakurudie.
Na ijulikane leo kuwa wewe ni Mungu,
Hata nami ni mtumishi tu, kwa jina lako naishi.
na unijibu kwa moto toka juu mbinguni.
Ndipo moto wake Bwana ukashuka na kuteketeza. Acha moto wake, vumbi na maji viishe, sadaka iteketee, ukakausha kuni kila kitu. Ndipo wakamkiri Mungu, Mungu wa Eliya, hata wakasujudu wakarudisha heshima kwa Mungu.
Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Wakati nayasema haya, Kahama Central, karibuni sana.
Ndio.
Karibuni sana Kahama Central kwa wimbo. Unajua nimegundua kitu, mpenda wale.
Ndio.
Unajua Kahama Central pia wanawapenda Katoro Unajua mpaka sare wamevaa sawa.
Sana. Ni kweli eh?
Sasa mimi nikiwaangalia wamama wa Kahama Central na wa Katoro, nashindwa kujua ni wa wapi wa wapi na wa wapi ni wa wapi.
Ndio. Ndio.
Jamani, wabarikiwe na Bwana.
Inabidi tuwaandalie kitu kimoja kama kilichofanyika leo. Leo Light Bearers na Katoro wameimba pamoja.
Kwa kweli. Yeah.
Kwa hiyo tunaomba na Katoro na kwaya kanisa Kahama mjini wajiandae.
Tusikie zawadi kutoka kwao.
Sasa hapa tujui vinanda vitapigwa, magitaa yatapigwa, vyote humo humo na vitu viimbike.
Yeah. Vitaenda
Wakati wa shida na majaribu makubwa, watu wengi huwa tunakata tamaa, tunashindwa kumtazama anayebeba shida na matatizo yanayotupata. Wakati wa shida na majaribu makubwa, watu wengi huwa tunakata tamaa, tunashindwa kumtazama anayebeba shida na matatizo yanayotupata. Nikuambie usikate tamaa, japo upo katika shida majonzi. Nikuambie usikate tamaa, japo upo katika shida majonzi. Yesu yupo karibu nawe, usihofu. Matatizo yote Yesu ataondoa. Yesu yupo karibu nawe, usihofu. Matatizo yote Yesu ataondoa. Nikuambie usikate tamaa. Kama Yesu atabeba mizigo mizito ile ambayo tumeshindwa kuibeba, nasi pia tuenende katika njia safi, tusitende dhambi kumuongeza mizigo. Kama Yesu atabeba mizigo mizito Shindwa kuibeba, nasi pia tuenende katika njia safi, tusitende dhambi kumuongeza mizigo. Nikuambie usikate tamaa, japo upo katika shida majonzi. Nikuambie usikate tamaa, japo upo katika shida majonzi. Yesu yupo karibu nawe, usihofu. Matatizo yote Yesu ataondoa. Yesu yupo karibu nawe, usihofu. Matatizo yote Yesu ataondoa. Nikuambie usikate tamaa.
Nimemwangalia, nimemwangalia, nimemtegemea Bwana, Bwana wa majeshi. Oh,
Mwamba imara, Muumba wa vyote,
na mpaji wa uhai, kimbilio letu. Ninaamini hitaji langu atatimiza, mapungufu yangu yote napeleka kwake, ataponya udhaifu wangu wa kimwili pia wa kiroho napeleka kwake. Kwa imani, imani, imani na imani tu, moyo wangu tulia, tulia, kwa imani utapona. Ninaamini hitaji langu atatimiza, mapungufu yangu yote napeleka kwake, ataponya udhaifu wangu wa kimwili pia wa kiroho napeleka kwake. Kwa imani, imani, imani na imani tu, moyo wangu tulia, tulia, kwa imani utapona. Kuna wakati naelemewa sana, hata kukata tamaa, sababu ya dhambi zangu zito.
lakini kwa neema yake kuu.
Rejeshewa imani na kusonga mbele. Anijali, aniwazia mema daima, mpango wake uniwezesha kuishinda vita. Kwa imani nitashinda. Amina. Anijali, aniwazia mema daima, mpango wake uniwezesha kuishinda vita. Kwa imani nitashinda. Amina. Ninaamini hitaji langu atatimiza, mapungufu yangu yote napeleka kwake, ataponya udhaifu wangu wa kimwili pia wa kiroho napeleka kwake. Kwa imani, imani, imani na imani tu, moyo wangu tulia, tulia, kwa imani utapona. Na akasema nitarudi nyumbani, kwani ni kukaa hapa nikisumbuka na kula takataka. Nitarudi kwa Baba, kwa Baba maisha ni mazuri sana, chakula hakikosi kabisa. Ninajua Baba.
Shauri urudi nyumbani kwa Baba, anakusubiri. Muda mwingi umetapatapa na kuzuru, mbali na nyumbani imetosha. Imetosha mdhambi, kata shauri urudi nyumbani kwa Baba, anakusubiri. Muda mwingi umetapatapa na kuzuru, mbali na nyumbani imetosha. Kisha akawaza tena na kusema ndani moyoni mwake, nifikapo nyumbani Baba anaweza asinipokee kama mwana wake tena, bali kama mtumishi. Lakini vyovyote vile nitakavyopokelewa, haijalishi mimi naenda nyumbani. Cha muhimu mimi ni kurudi nyumbani na kukaa huko siku zangu zote. Imetosha mdhambi, kata shauri urudi nyumbani kwa Baba, anakusubiri. Muda mwingi umetapatapa na kuzuru, mbali na nyumbani imetosha. Imetosha mdhambi, kata shauri urudi nyumbani kwa Baba, anakusubiri. Muda mwingi umetapatapa na kuzuru, mbali na nyumbani imetosha. Wapo wengi leo duniani watamani rudi nyumbani, ila wakaogopa, wakiona walivyopotelea mbali na muumbaji wao, wakasema hapana. Lakini nakushauri ndugu yangu, chukua kielelezo chake huyo kijana. Hata sasa baba yako yu mlangoni anakusubiri, njoo nyumbani. Imetosha mdhambi, kata shauri urudi nyumbani kwa Baba, anakusubiri. Muda mwingi umetapatapa na kuzuru, mbali na nyumbani imetosha. Imetosha mdhambi, kata shauri urudi nyumbani kwa Baba, anakusubiri. Muda mwingi umetapatapa na kuzuru, mbali na nyumbani imetosha. Imetosha mdhambi, kata shauri urudi nyumbani kwa Baba, anakusubiri. Muda mwingi umetapatapa na kuzuru, mbali na nyumbani imetosha. Asema afiche dhambi zake, ni vigumu mno kusamehewa dhambi hizo. Cha kusikitisha, wengi wetu hatutambui ubaya wa kuficha dhambi. Ingekuwa vyema mtu yeyote atambuapo kuwa ameanguka dhambini, akiri na atubu dhambi hiyo, maana kujaribu kuficha dhambi ni kifo.
Tatu, nne, tano, sita, hadi nyingi zote kwa jina la kuficha dhambi, mpaka hatua Mungu atakaposema imetosha na siwezi.